Beats.
Huruma yangu imeniponza.
The SwagGs, King of North East.
Huruma yangu imeniponza.
Yeah.
Kama ningejua ingekuwa hivi, nisingekupokea. Huruma yangu imeniponza.
Yeah.
Huruma yangu imeniponza.
Nilikuwa nimetoka job majira ya saa 9, ndipo kaingia geto ili niweze kujipumzisha.
Toka job.
Nusu saa tu kupita, simu yangu nayo kaita, kutazama kwenye kioo, jina limeseviwa Aisha. Nikapokea kisha nikakaa kwa kutulia. Pande wa pili ukaanza kunisalimia, na mimi bila kinyongo mwamba nkaitikia.
Mambo.
Ah, poa vipi?
Kisha upande wa pili ukaendelea kuongea.
Sleepless Beats.
Biswax, leo nataka kuja kukutembelea na kuhusu jibu lako mi nakuja kukupatia, na ile zawadi pendayo leo ndo nakuletea. Please nitumie location nisije kupotea, nikifika Isamilo sete kuja kumpokea.
Nikamjibu Aisha, kama unakuja karibu sana na utanikuta stendi, nipo na kugadi mama, vipi kupikia ugali samaki au wali nyama? Akacheka akasema chochote nitachopika yatakula, asa asa napendaga wali nyama. Nikasema fresh we fika geto, hata kama sina cha kupika mbona kitapatikana.
We njoo.
Na Aisha akanipiga busu kisha kakata simu. Pale kitandani niliganda kasanamu, nachovulisha vipi hata sifahamu. Nikatoka geto huku mwamba nikitabasamu, nikajisemea masela leo atanifahamu.
Ah, leo atanikoma, leo atanikoma.
Leo nimevusha piskali zali la mentali, nikafika paka stendi saa 10 jua kali, nikamtumia SMS ebu wahi tafadhali, na kingine jua huku linawaka ni hatari. Akanijibu relax, usijali, nimekaribia kufika, wala usianzishe shari. Dakika 5 mbele Aisha akafika, akashuka kwenye gari kisha kanifata. Kila kisogea mwenzenu ndo nilidata. Kweli mfamaji lazima kutapatapa. Kumbe ulikuwa ni mtego mimi kumkamata. Sikujua babake alikuwa nyuma akimfata. Kushtuka maskari mi wamezunguka, kumbe walikuwa wananchola tangu
Tulia hivyo hivyo ulivyo.
Sleepless Beats.
nipo mbali. Nikawekwa chini ya ulinzi mkali, babake Aisha akinitazama kwa hasira kali, akidai mimi ndo nafanya mwanae afeli.
Pumbavu zako, kumbe ndo nene aliyebia binti yangu.
Na polisi wakanibeba mpaka kwenye gari, wakinioji huku
Twende dogo.
Jamani, kosa langu nini?
wakinipiga vikali.
Twende kajiulia kituoni, unabishana askari.
Tukiwa kwenye gari ndipo mwendo mkali, huku kichwani na tafakari mengi maswali.
Du, huu msala kweli nitauepuka.
Aisha kwa mara ya kwanza leo ndo tunaonana, sikufahamu kama bado yupo yeye anasoma, maana hata namba yake nilipata Facebook, tena kaniambia yupo Mwanza, yeye ni muuza supu.
Mungu nitetee. Huyu demu hata simjui. Yaani nakuja kuonana naye mara ya kwanza napata na msala. Ah.
Mwisho wa hii story nilipelekwa Butimba, nikahukumiwa kufungwa, ila kesi nilishinda, maana aliyempa mimba ni mjombake Iringa, aliyekuwa amekuja kwao kufanya kazi ya umachinga.
Kutokana na upande wa mshtaki kukosa ushahidi wa kujitosheleza, hivyo mahakama inaamua kumwachia huru kuanzia sasa Bwana Dickson Diswax.
Mwisho baba yake kaniomba msamaha, nimemsamehe na kwa sasa yupo anaishi Dar.
Na hapa ndipo hii story inaishia.
The SwagGs. Yeah. See you